Katika vile tunakuwa katika ufalme wa Mungu, the growth katika ufalme wa Mungu na vile ambavyo tunafaa kuendelea kwenye huo ufalme wa Mungu. Na siku ya leo tutaangalia neno ambalo linatushauri tukaweze kutia hima, tukaweze kufanya bidii, tukapate kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana atukuzwe. The kingdom of God. The kingdom of God. The kingdom of God inaanzia hapa duniani, alafu inapanda, inaenda, tunaenda mpaka mbinguni. Haleluya. Japo utaniinua kidogo tu sana. Kidogo tu, sio sana, sio sana, kidogo tu. Haleluya. Iko sawa. Amen. So katika chuo ama katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13, Luke chapter number 13, tutasoma kuanzia mstari wa 24. Luke chapter number 13, na tutaenda kusoma vitabu vingine. Praise Jesus. Luke chapter number 13 verse 24. Naona watu wa media wameshafika na wewe ngoja nao ufungue ili tuweze kufika pamoja. Luka Mtakatifu. Kichwa cha ujumbe wa leo ni jitahidi kuingia. Jitahidi kuingia. Strive to enter. Hallelujah. Iko tu pale kwenye mstari wa kwanza anasema kwamba jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Hallelujah. Praise Jesus. Strive to enter in the strait gate. For many, I say unto you, will seek to enter in and shall not be able. Bwana atukuzwe. Hapo tunaona kuna kuingia, na katika kuingia kwetu tunajitahidi. We are striving to enter. Praise Jesus. Alafu tunaona imeandikwa tena pale ya kwamba I say unto you, sorry, inasema kwamba for many I say unto you will seek to enter in. So wewe unajitahidi uingie, na wengine watajitahidi. Bwana watajaribu, sio kujitahidi, watajaribu kuingia. Haleluya. Ama watataka kuingia, wasifanye nini? Wasiweze. The door is one, na kilichoko ni tuingie. Haleluya. Na sisi wote tuko nje, tunataka tuingie, tunatakiwa tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na katika kuingia katika hiyo huo mlango, tunaingia kwenye ule mlango, na ni mlango ambao sijui nitaueleza namna gani, kwa kuwa tunapoingia tunaendelea kuingia. Sijui kama umewahi kuingia mahali ambapo unaingia mlango mmoja inajifunga, bado hujafika mwingine tena pande hii imefungwa tena inafunguka tena unaingia. Bwana atukuzwe. Hallelujah. I think it is like that. We are just entering, entering. Hakuna mahali ambapo tunasema kwamba I've already entered. Hallelujah. We start entering and we continue entering. Tunaendelea kuingia, tunaendelea kuingia. Kwa hiyo ni mlango ambao tunatembea. Hiyo gate ukishaingia kwanza, kabla ufike ile mwisho ni uingie. Ufike kwamba umeingia kabisa, bado uko katika kuingia, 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 kuingia. Bwana atukuzwe. Ndio hapo tumeona kwamba tunajitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Ningependa kiongozi wetu wa ibada na pastor wakuje hapa kidogo nifanye some demonstration kidogo. Bwana atukuzwe. Amen. Just come, just come here. Amen. Mtakuwa tu mmoja amesimama kwa hii box, mwingine amesimama kwa hii box nyingine. Kwa box ndani tu hiyo hiyo na hizi. Hapo ndani. Bwana atukuzwe. Mlango ni mwembamba. Mlango hapa ni kuingia. Nikijaribu kuingia, Bwana atukuzwe, ninaguswa na mlango. So natafuta design ya kui. Bwana atukuzwe. Ni kujitahidi kuingia. God bless you. Si mmeona? Mlango upo. God bless you. Have a seat. Amen.
Ni kujitahidi kuingia. Ukikuja namna hiyo unakuta ya kwamba hivyo siwezi kutoshea. Ukijaribu vingine unakuta huwezi kutoshea. Umebeba mizigo unakuta huwezi kutoshea. Amen. Unaweka mizigo mingine chini ndio uweze kuingia. Haleluya. Unakuta ya kwamba kuna hali ambayo umekuja na design ile umekuja nayo unakuta hauwezi kuingia. Amen. Ndio kuna kujitahidi. Kuna kujitahidi. Amen. Ni vile tu walikuwa wamelegeza mikono. Kama wangekaza mikono, ningetafuta na mbinu nyingine ya kupita. Kwa mikono yao ilikuwa karibu sana. Si unaona? So ingebidi maybe nitoe hii koti ndio niweze kutoshea pale. Haleluya. Niache microphone ndio niweze kutoshea wapi? Pale. Na ndio hiyo tumeambiwa strive to enter. Jitahidi kuingia. Jitahidi kuingia. Haleluya. Jitahidi kuingia inamaanisha ya kwamba you put every effort. Every effort unaweka pale. Mawazo yako yote yako pale. Hakuna mahali ambapo unataka kuwa disrupted na jambo lolote. Hata mtu akikuongelesha, wacha kwanza nataka kuingia pale. Haleluya. Kikwambia kuja hapa tuongee kidogo, hapana, kwanza ninataka kuingia pale. Haleluya. Njoo uone pande ile kule, kwanza mimi nataka kuingia pale. Haleluya. Hiyo ndio kujitahidi kuingia. Ndio kujitahidi kuingia. Kutakuwa na vipingamizi, kutakuwa na mambo ambayo yanakuvuta nyuma, kutakuwa na hali ambazo, haleluya, sio conducive za wewe kuingia. Amen. Ndio inaitwa the narrow gate. Haleluya. Yeah. Version nyingine inaita namna gani? The straight door. Mama, hii inasema straight door na hii inasema narrow gate. Bwana atukuzwe. Kulingana na version ni gani? Lakini mlango ni mwembamba. Mlango ni mwembamba. Na umetengenezwa mwembamba, lakini huko ndani ni kupana sana. Ukifika huko ndani, hiyo ni dunia nyingine ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Ni pana sana. Iko na utajiri wote, iko na chochote ambacho tunataka, lakini pale kwenye mlango ni pembamba. Bwana atukuzwe. Yesu akajaribu kuonyesha vile ambavyo huo mlango ulivyo mwembamba. Akasema ya kwamba inawezekana ngamia aingie pale katika the narrow gate. Bwana atukuzwe. Kuliko tajiri kuingia mahala pale. Kwa kuwa tajiri hata kubali. Unajua ngamia, nimeangalia ngamia, nafikiri anakuanga na magoti mara mbili. Anapiganga ya kwanza alafu anaenda ya pili. Bwana atukuzwe. Na kakiwa kamelala ni kadogo sana. Hata unaweza tu kurukia, hata wanapanda kiwa umelala. Lakini ikisimama ikifanya hivi, ifanye hivi, ifanye hivi. Bwana atukuzwe. Inaendaga huko juu. So ikifika pale katika narrow gate, itajaribu njia zote iingie pale. Na mnundu yake ni kubwa. Ndio inaitwa tundu la sindano. Tundu la sindano ni hiyo vile hiyo arch imetengenezwa ya gate. Tunaona gate kale ka gate kadogo. Arch. So wakati ambapo Sabato imefika, mageti zote kubwa zilikuwa zinafungwa. Wasafiri ambao wamechelewa kuingia wanakuja, wanaacha mizigo yao nje, wanaacha mambo yao nje, wanaingia na gate kadogo. Lakini sasa matajiri bado walikuwa wanasema kwamba tusiwezi kuacha ngamia yangu nje na mizigo yangu. Anakuja ngamia anajaribu kuingia na mzigo inashindwa. Anaweka mzigo chini na hawezi kubeba mzigo, ni siku ya Sabato. So anasukuma ngamia mpaka ngamia ingie. Na mimi naomba usukume, sijui ngamia yako nini, mpaka ipite. The narrow gate. The narrow gate. Bwana atukuzwe. What will press you uweze kuingia? It is the holy ambition. The holy ambition ya kutaka kuingia katika utakatifu. Huko ndani ni kutakatifu, kule ndani kuna utakatifu. Sasa hiyo ambition ya kutaka kuingia pale palipo patakatifu itakufanya ujisukume na njia zote uingie. The holy ambition. Hallelujah. Kwa furaha iliyowekwa mbele ya Yesu alivumilia msalaba. It was a narrow way. Akaingia. Bwana atukuzwe. Na sisi kwa ajili ya the glory, utukufu, utakatifu ambao umejaa kule ndani. Utakatifu katika utakatifu umejaa huko. That ambition ya kuwa katika ule utakatifu, and we are called into holiness.
Itatufanya tuachane na mambo mengi, tuingie huko ndani. Haleluya. Nikija na mabaggage zangu, nikikuta kwamba mlango ni mwembamba, naweka chini ndio niweze kwanza kuingia. Haleluya. Kwa hivyo huko nje vitu mingi sana vitakuwa vimeachwa ndio tuweze kuingia mle ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tuangalie how do we strive katika kiroho, because hii ni kujiandaa katika kiroho ndio uweze kuingia. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 9:24. First Corinthians 9:24. Naona tumefika, naona tunafika. Wengine bado, wengine bado. Sema kwamba je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja. Ni wangapi? Ni mmoja. Kwa hivyo pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Amen. Kwa nini imeandikwa pigeni mbio namna hiyo? Ni kumaanisha wakati ambapo tunaenda kupiga mbio, hatuendi kupiga mbio tushinde wote. Mtu anaendaga apige mbio ashinde. Afanye nini? Ashinde. Ndio tumeelezewa vizuri na Paul. Katika mbio tunaingia tukiwa wengi, lakini ashindaye ni mmoja. Ashindaye ni mmoja. Kwa jinsi hiyo basi tupige mbio, haleluya, ili tupate. Hatupigi mbio just tukimbie, but tunapiga mbio tupate. Tunapiga mbio tupate. Huyo anaitwa mmoja, awe ni mimi. Haleluya. Na useme awe ni mimi. Haleluya. Huyo mmoja ambaye atapata awe ni nani? Mimi. Ndio hapa tumeambiwa this is the way now of running this battle. I mean this race. Na hii ndio njia ya kuingia katika hii gate. Haleluya. Amen. Unajua wakati siko na hiyo hamu ya kutaka kuingia niweze kupata, nikasema tuko wengi hapa nje. Nyinyi wa kwanza ingieni, tutaingia baadaye. Tuko wengi hapa. Haleluya. Praise Jesus. Na ndio unakuta katika mbio, hata kama watu wanakimbia zile mbio za masafa marefu, haleluya, unakuta kwamba mtu huwa anajaribu to break the cluster ile ako ndani yake. Mumeanza wengi, unajaribu uache wao wa nyuma uingie kwa wale wako mbele. Wao wako mbele, unakimbia na wao tena, unahakikisha unataka kuwaacha ndio usonge kwa wale walio mbele zaidi. Hallelujah. Why? Kwa nini unafanya hivi vyote? You want to make it. Ili upate. Ili upate. Tupate. That is what striving is. Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize. So run that ye may obtain. Run that you may obtain. Hallelujah. Praise Jesus. Ukimbie ndio uhakikishe umeingia. To obtain ni kuingia kwa that narrow gate. Ni kuingia kwenye ule ufalme wa Mungu. Hata Yesu. Amen. Lakini tukiangalia watu hapa na nini, utakuta ya kwamba tu tunakimbia tukiongeongea, tukiongeongea, tukiongeongea. Kuna mwanariadha mmoja wetu wa hapa Kenya alikuwa na huruma huruma zingine, akahurumia hurumia Muethiopia, anaona anaumia umia tena, anaanza kumwangalia, anamngojea mngojea, kwa kuwa alikuwa amemwacha kwa mbali sana. Akaanza kuslow down, akaanza kuslow down, akaanza kukaa anamngoja mngoja. Bwana atukuzwe. Hata ni kama anampea pole kwa kuwa ana maumivu. But dakika ya mwisho Mwethiopia aliweka nguvu, akaweka nguvu, akawacha wetu, akamwacha kwa mbali na hakuweza kumuona tena. Hallelujah. Mwethiopia was running to get it, running to make it. Lakini wetu walikuwa tu ni mchezo mchezo na huruma huruma, mimi bado niko mbele na bado niko na nguvu, I will make it. Huyu anaonekana ameshindwa, hana nguvu, hawezi ku make it. Na hapo mtu anaangalia anasema kwamba mimi si hata si kama fulani fulani wanacheza chezanga na habari yangu, mimi I'm a bit serious. So unakaa chini unaona you have made it. Hallelujah.
Wewe uliyesimama, jihadhari usije ukaanguka. Bwana atukuzwe. We lost that gold. Tukachukua silver. Na gold ilikuwa yetu. Gold ilikuwa yetu. Please go for it. Go for it. Ingia. Wacha kusema hata wengine wanafanya. Wengine wanafanya ndio utabaki nyuma. Kwa hivyo si wengine wanatakiwa waingie, ni wewe, ni mimi natakiwa niingie. Ni mimi ninahitajika niweze kupenya. Ni wewe unahitajika upenye. Haleluya. Watu wengi wakikataa, enda. Joshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo. But mimi ninaingia. Mimi ninafanya nini? Ninaingia kumtumikia Mungu. Haleluya. Ndio hapo tunaambiwa kwamba tufanye namna gani? So run that you may obtain. Amen. Pigeni mbio namna hiyo, namna hiyo. Wapendwa, pigeni mbio namna hiyo. That may be that one who gets it. That one who gets it. Hallelujah. That one ambayo utaona umefika mbinguni, niko heaven. Hallelujah. Si wachana na vitu zote. Si utupe vitu zote. That you may see yourself in heaven. Enter. Strive to enter the narrow gate. The narrow gate. Hallelujah. Ama the straight gate. Wakorintho hiyo wa kwanza 12:31. Inasema ya kwamba tutamani the best. Hallelujah. That is 12:31. 1 Corinthians 12:31. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Hallelujah. Inasema ya kwamba but covet earnestly the best, the best gifts. For you to enter, lazima tutamani mambo ya rohoni, mambo ya kiroho. Hallelujah. Na mambo ya kiroho hayako nje ya ule mlango, yako mle ndani ya ule mlango. Hallelujah. Ndio hapo King James Version inasema imetumia neno covet. Kucovet ni kucrave. Bwana asifiwe sana. Mama tutakubaliana, hawa wanashikanga hii vizuri. Hallelujah. Wakati mama ako expectant, sijui kama ni yule mtoto ako ndani ama ni nini, kuna chakula fulani akielekea hivi, baba utajipanga. Baba utajipanga. Lazima ukuje nayo. Lazima uilete. Na anaweza kutoka safari kubwa aende akatafute hiyo chakula, kile ambacho moyo wake ulipenda. Bwana atukuzwe. Na si moyo wako upenda vitu vya rohoni. Si moyo wako upenda vitu vilivyo ndani ya ule mlango. Hallelujah. That you may strive to enter. Ziko huko ndani, haziko nje. Hallelujah. Amen. Na wakati ambapo una crave for something, mtu hataki kitu chochote. Watoto wanatueleza vizuri sana. When they crave for food, wanatafuta kwa nguvu zote, hata kulia, kuanguka chini, kutupa mateke, kila kitu. I just want food. Nothing, nothing else. Na akipata hiyo food, kafunga breki yote. Hallelujah. Na sisi tutamani kuingia hapo. Tutamani kuingia. Tutamani kuingia. Hallelujah. The spiritual gifts ziko huko ndani. Spiritual gifts haziko huku. Yesu akasema ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu kwa kuwa haumjui. Hallelujah. Ako mle ndani. Tunampata huko kwenye ufalme wa Mungu. Hallelujah. Ndio tumeambiwa ni siku kuu ya kumkiri Mwokozi. Hapo ni the beginning of entering. The beginning of entering kwenye ufalme wa Mungu. Si ndio Nicodemus aliambiwa? Huwezi kuingia usipozaliwa mara ya pili. So hapo ndio mtu anaanza kuingia katika hiyo gate. Hallelujah. Tuliingia katika hii gate ya dunia because we are born in this world. Na tunaingia katika gate ya ufalme wa Mungu because we are born in that kingdom. Hallelujah. Unazaliwa huko. Bwana atukuzwe. Mama zako strive to enter. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. 14 verse 1. 1 Corinthians 14 verse 1.
Follow after. Strive is to follow after. Is desire, we desire. Hallelujah. Sema kwamba follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that ye may prophesy. Hallelujah. Hizi ni gifts ambazo ziko na ziko katika huko ndani ya ile gate. Amen. Ndio na mimi na wewe tuweze kuingia. Lazima tuwe mtu wa rohoni. Kutoka katika mambo ya mwilini. Tunaweka mabaggage ya mambo ya mwilini. Tuna strive to obtain spiritual gifts. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. With spiritual gifts huwezi kukwama kwa mlango. Lakini na matendo ya mwili utakwama kwa mlango. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakwama. So unatoa vitu zile vingine ambavyo havisaidii, unachukua vitu vya rohoni. Unachukua vitu vya kiroho. Hallelujah. Unakuwa mtu ambaye ako na gifts za roho. And you desire, you desire. Ni vibaya sana kuwa kanisani na hauna at least one spiritual gift. Na umeokoka. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Tutamani. Tunatamani kuwa kama yeye. Hiyo ndio kuingia. Si nisema gate ni kubwa, ni mrefu. Amen. Hiyo kutamani bado ni kuingia. Kutamani mambo ya roho, tunaachana na mambo ya mwili. Ni kuingia, bado tunaingia. We are still entering in the gate. Hallelujah. Kufanya vile Mungu apendavyo, bado tunaingia katika hiyo gate. Sio kama tu vile unaweza kuingia kwa mlango tu hivi, wazi uko ndani. Hapana. Ni process. Ni process ya kuingia. Hallelujah. Lazima tuwe na gift za rohoni. Na gift ambazo Roho anapeana. Na Roho anazipeana when we get born again, and hiyo tumeanza kuingia sasa kwa gate, tunaingia huko ndani, tunaachana na mambo ya mwili, tunataka kufuata mambo ya Roho. Hallelujah. Bwana apewe sifa. That is the holy ambition. Then we run after spiritual things. Tunaachana na mambo ya mwilini. Amen. Wakati ambapo uko na mambo ya rohoni, mambo ya roho, hautatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana atukuzwe. Hatutatimiza kamwe nini? Tamaa za mwili. Hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni kama umebeba kuni mrefu. Ukijaribu kuingia kwa mlango hauingii. Haya, ukipinduka uingie na side ni nyingi. Wewe na kuni hamtoshei. Haleluya. Sasa ni upange. Bwana atukuzwe. Na hakuna mzigo inaingia mbele kabla ya wewe. Unajua sema nitasimama nirushe mzigo alafu niingie? Hapana. Ni wewe kwanza uingie. Ufanye nini? Uingie. Hii mzigo haitapata nafasi ya kuingia. Ni kuweka chini. Ni kuweka chini. Ni watu umebeba kwa muda mrefu, waweke chini. Haleluya. Ni watu walikukosea, umewabeba kwa muda mrefu, waweke chini. Haleluya. Ni tamaa za mwili huu zimekusumbua kwa muda mrefu, ziweke chini. Strive to enter. Tunapoangalia wale ambao wanakimbia, huwa wanajinyima mambo mengi. Wanajinyima chakula kingi, wanajinyima masaa yao ya kulala. Asubuhi unakuta asubuhi na mapema wako njiani wakikimbia hapa. Huku kuna watu wanakimbianga hizo ni national nini? Athletics. Bwana atukuzwe. Na unakuta kwamba unawakuta hapa wakikimbia kimbia hapa asubuhi asubuhi. Hallelujah. Kabla wengine waamuke, ako barabarani, ako barabarani, you give yourself to that. Anataka ku obtain, anataka ame desire. May you have desire and may you follow after. Amen. Kile kitafanya uingie, ukifuatilie sana. Ukijua hiki kitafanya uingie, fuata sana. Kama ni diet amepewa, anafuatilia hiyo diet. Haendi kinyume na hiyo diet. Kila ameambiwa asikule, kila ameambiwa asikunywe, hakuli na hanywi. Bwana atukuzwe. Praise Jesus. Amen. Anakuwa strict. Kwa kuwa anajua hata akifika kule atafanywa examination. Na akipatikana mwili wake kuna vitu aliweka vikamuongeza nguvu, atakuwa disqualified. Bwana atukuzwe. Nasi tukikufika pale tukutwe tuko na mambo ya mwilini, we will be disqualified. Hallelujah. Kwa kuwa mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Lazima tukubali na tukubaliane na mwili. Tuambie mwili, mimi nimeenda safari. Na hii safari hatuwezi kuenda na desire yako na mambo yako.
Nitakuacha na tamaa zako na mambo yako, nichukue huu mwili wangu nimpe Roho Mtakatifu kama hekalu lake. Haleluya. Aweze kunitumia vile apendavyo. Sitafanya yale yaliyo ya kwangu, nitafanya yale yaliyo ya kwake. Vile apendavyo ndivyo nitakavyo fanya. Praise Jesus. Amen. Go to verse 12 ya hiyo 14. 14:12. Even so ye, for as much as ye are zealous of spiritual gifts, seek that ye may excel to the edifying of the church. Bwana atukuzwe. Kama vile ambavyo tunatamani, Kiswahili kinasema vivyo hivyo nanyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kujijenga au ili kulijenga kanisa. So njia moja ya kuingia katika lile lango is self denial, kujikana. Haleluya. Kile ambacho unatamani na kile unataka kiwe ni kwa ajili ya mwili wa Kristo, kiwe ni kwa ajili ya kanisa. Hata hizi gift sizipati kwa ajili ni zangu. Sehemu ya kwangu mimi nimejikana, nataka Kristo aonekane, mimi nisionekane. Haleluya. So tunaambiwa kwamba hata kama vile tunakuwa na hiyo bidii ya kutamani, tunatamani sana, tujue ya kwamba it is not because of us, it is because of the kingdom. Hallelujah. The kingdom concept, everything belongs to the king. Hallelujah. And everything is done for the king. Hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wote. Na sisi kwa kuwa tumeingia pale, everything is done for the body of Christ. Mwili wa Kristo, yeye ndiye mfalme. Tunafanya yote kwa ajili yake. That is the way we start entering. Wakati ambapo nitakuwa ni mimi nataka nionekane, nataka nitambulike, Bwana atukuzwe, nitakwama kwenye mlango. Nitakwama wapi? Kwenye mlango. Kwa kuwa nitakuwa hapo bado ninaambia watu, je, mwaniona? Haleluya. Kwani hamunioni? Haleluya. Najaribu kujionyesha, munione, nitakwama pale. It's not about you. It's not about you. It's about our kingdom. Ni kwa ajili ya ufalme wetu. Kwa ajili ya ufalme wetu. Na wakati ambapo nitafikiria hivyo na nijue hivyo, hakuna wakati nitakuwa na strive ya kupigana na watu, kung'ang'ana na watu katika hii safari ya mbinguni. Hakuna mahali nitaona ya kwamba fulani amekuwa a stumbling block. Why? Mimi na yeye hakuna mahali tunapigana, hakuna mahali tunakutana. Haleluya. Chochote ninakifanya, ninakifanya kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Lakini wakati ambapo sijafanya kwa ajili ya ufalme, nitakuwa naangalia fulani, naona ya kwamba tuna mashindano fulani fulani na yeye. And I want to outdo him. Nifanye zaidi ya yeye, nimshinde yeye, na nikuwe mimi ndio I'm shining. Haleluya. Bwana apewe sifa. Katika kuingia katika mlango wa mbinguni ni Yesu aonekane, mimi nipungue. Haleluya. Yeye aonekane, wewe ufanye nini? Upungue. Wewe usionekane. Mambo ya kwako yawe hayana kitu ambacho yanaweza kukuzuia uweze kufika katika mpangilio ule Bwana amepanga kwenye maisha yako. Haleluya. Praise Jesus. Seek that you may excel. Hallelujah. To edify the body of Christ. Katika mwili wa Kristo kunufaika, to serve the body of Christ. Excel in that route. When you excel in that route, hallelujah, then wewe utaendelea kuingia. Utaendelea kupatikana kwenye ule ufalme. Jina la Bwana litukuzwe. Praise Jesus. Amen. Philippians chapter number 3 verse 14. Wafilipi sura ile. Okay, let's rudi kwanza tu hapo. We go to verse 13. Verse 13.
Hiyo 1 Corinthians 14:13. 14:13 inasema hivi, kwa sababu hiyo yeye anaye, sorry, kwa sababu hiyo inasema hivyo. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. 1 Corinthians 14:13. Yes, apewe kufasiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ambapo uko pale unatafuta these gifts of the Holy Spirit, uko pale ndio uweze kuujenga mwili wa Kristo. Uweze kujenga nini? Mwili wa Kristo. Hallelujah. So reach forth so that you may serve the others. Bwana atukuzwe. Waweze kuwa wananufaika. Why? Kwa ajili kuna lugha ambazo tunaomba. Kuna lugha zile tunaomba. Ndio hapa najaribu kueleza habari, you should not be selfish. Kuna zile lugha tunaomba ambazo ni wewe na Mungu, unanena na Mungu ambapo shetani hapati kushika chochote. Amen. And that is good. Hallelujah. But wewe pia unaweza kupata gift ingine ya kunena lugha ambayo itaweza kujenga kanisa. Hallelujah. Na ndio nimesema wewe ambaye katika maombi nimeomba nikasema ya kwamba wewe ambaye bado hujajua gift yako, Mungu akusaidie upate kuwa na gift. The way of entering in this kingdom ni kuwa servants. Servants. We serve others. We serve the body of Christ. We serve in the kingdom. Bwana atukuzwe. Na katika service ndio hapa tunaambiwa kwamba kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Aombe apewe kufasiri, that you may edify the other person. Kama dakika zile zote nimesimama hapa, nimekuwa nikinena kwa lugha, hamwezi kuelewa. Si ni kweli? So hata katika prayers, when I pray in tongues, na hata katika maombi, wakati katika maombi ya tongues, wacha kuwe na tunapata interpretation of the tongues. Bwana atukuzwe. Ndio Biblia inasema ya kwamba wanene wawili ama watatu na mmoja atafsiri. Amen. Na kama kuna kuhutubu, naye pia apewe nafasi. Sasa that's prophecy, apewe nafasi ya kuprophesy. So it's a family thing. It's a kingdom concept. Hallelujah. We are serving one another. We are serving one another. Hakuna mahali mimi ni mkubwa kualiko. Hakuna mahali yule mwenye mkubwa kuniliko. Tuko pale that we may serve one another. Nikiwa pale sasa ninataka kuonekana mimi, nitaanza kukwama. Ukifika pale unataka wewe uweze, ndio uweze kutambulika, then utaanza kukwama. Utaanza nini? Kukwama. Let's go to Philippians chapter 3 verse 14. Pressing towards the mark. Pressing towards the mark. Hallelujah. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito wangu, ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. I press towards the mark. I press towards the mark. Ninajisukuma, nasukuma towards the mark. Mark ni nini? The gate. Hallelujah. Hii gate iko na entry na iko na exit. Unaingilia hapo, unapita huko ndani, unamalizia mwisho. Hallelujah. Praise Jesus. So anakaza mwendo. I press, I press. Kaza mwendo, kaza mwendo. Mimi ninaposikia hili neno kaza mwendo, nakumbuka tu nilipopanda mlima Sinai. Hiyo ndio ule mlima kubwa dunia hii imewahi kupanda. Wengine wamepanda milima mikubwa, lakini mimi hiyo ndio kubwa. Na ilikuwa kubwa sana because hata kama nilifanya practice kidogo, kwa kuwa nilikuwa nasikia kuna Sinai, ninatembea tembea sana, natembea tembea sana nikifanya exercise. Kulifikia mahali nikasikia I will give up. I will give up. Wengine muende mnikute hapa. Tuje tuteremke. Hallelujah. Lakini wakati ambapo ninaenda nakumbuka Musa alikuwa over 80. Ni 80. Bwana atukuzwe. 40, Alikuwa anamalizia ile 40 ndio akuje. Alikuwa anaelekea miaka 80. Ndio arudi Egypt. Sijui kama alirudi hiyo mwaka ama gani. Let's say he was 80. So nilikuwa najipa moyo. Musa alimake. Hata mimi I will make it. Wewe, miguu inakuwa inaniambia wala hakuna mahali tunaenda. Tukafikia mahali ambapo tuliambiwa sasa hapa ni kujikakamua. Kwa kuwa mlima ulienda ukakaa namna hii. So palikuwa panaitwa 70 steps to the peak. 70. Na stair moja sio kama haka. Bwana atukuzwe. Ah, good. Ni kama ile keyboard. Unajua keyboard. Kuna miti yako unaruka hapo juu. So unapanda moja unasema kwamba 70 minus 1 69. Unakaza mwendo, unakaza mwendo. Unasikia kwamba mwili imekataa. Unakuta wengine walikaa chini. Wanaambia nyinyi endeni mtukute. Sasa unasikia ni kama utawajoin. Endeni mtukute. Please, hii katika hii safari ya mbinguni, hapo kwa mlango ukimiss, hakuna utukute. Usikubali hao wamekaa chini, endeni mtukute. Wewe songa tu. Ndio nimekuja leo kukusukuma. Twende. Wikie vina. Haleluya. Nituthi. Unaweza kututhi. Haleluya. Tusonge tu, tusonge. Nitakaza mwendo nifike. Kukaza mwendo nifike ni hapo. Sasa ile ilikuwa shida kubwa. Unaona sasa pale ndio ile peak. Unaona tu ni mita chache, lakini mwili imekataa, mwili imekataa. So nikasema, nikajipa moyo nikasema ya kwamba hapa nitamaliza kwa kuwa ile safari imebaki ni kubwa ya kurudi. So siwezi kurudi kabla sijafika pale. Ile ya kurudi ni kubwa. Unajipa moyo, unasonga, unasonga, unasonga. Alafu unaangalia unaona mzee mwingine amesonga ameenda kukuliko. Unasema hapana, nitaenda. Nitafanya nini? Nitaenda. Tuangalie wale wameshinda, wale wako mbele zetu. Paulo anasema niigeni mimi kama na mimi ninavyomuiga Kristo. Kuna watu utawaangalia una follow Jesus sana. Kuna watu utawaangalia unafuata huo mlango kabisa. Haleluya. Sema kama ameweza na mimi pia nitaweza. And finally, finally, mahali Musa alisimama akapokea amri 10, nikafika hapo. Bwana atukuzwe. Hiyo sijawahi kusahau kwa kuwa ndio mlima kubwa. Ile nimewahi kupanda. Bwana atukuzwe. Na nilikuwa sikuwa nimefanya mazoezi ya kutosha. Tafadhali omba zaidi ndio mazoezi ya kutosha. Ndio uingie kwenye hii mlango. Utakaa chini, utakutana na watu wamekaa chini wanapiga tu story. Badala waombe wanapiga tu story. Ngania uko na hata. Usini mundu kimelemele. Haleluya. Au ni story wanapiga. Wamekosa. Hawana hiyo hamu ya kusonga. Please wacha tusonge. Ekana na usu. Na ndito. Sisi yake. Haleluya. Tuachane nazo. Tusonge mbele, tusonge mbele. Tukaze mwendo. Haleluya. Press, mama zako press towards the mark. Towards the mark. Nenda mahali mark iko. Kwenye mlango huo mwembamba. Kwa kuwa kuna watu watatafuta baadaye. Na kile ambacho kama ni mlima waliogopa kupanda, watapanda baadaye, lakini wakifika watakuta mlango shafungwa. Si waanze tu saa hii. Kama wakati mlango uko wazi. Tujisukume, tujisukume. Kama ni marafiki tuachane na wao. Wanafanya njia ikuwe kubwa, tuachane na wao. Sisemi ya kwamba tusiwe na marafiki. If yule mtu hakupeleka, hakusukumi mwende mbinguni, anakuvuta usiende, please achana na yeye. Mtu akiwa kwa shimo, huingii kwa shimo kumtoa. Utakuwa naye kwa shimo. Mwambie kwanza wacha nitoke. Nikitoka nitakutupia ka. Achana na mimi. Wengine wanakuvuta mguu na unataka kutoka. Kubali utoke. Press towards the mark. Unaweza ku press towards the mark. Na huwezi kupress kama huoni mark iko wapi. Lazima tuone iko wapi. Haleluya. Na huo mlango ni Yesu. Yesu ndiye mlango wa mbinguni. Haleluya. Tunatafuta mlango tunafikiria ni mlango kikubwa, ni Yesu. Kuingia kwa Yesu.
Upotelee kwa Yesu. Watu wakikutafuta wakukose, umeishia kwa Yesu. Kwa kuwa ndiye njia na ndiye mlango wa kondoo. Bwana apewe sifa. Is the gate ya kondoo. So unaingia huko ndani ya Yesu. Hata watu waseme ya kwamba wewe ulifanyika mjinga tu, kila wakati unasemanga habari Yesu, Yesu, Yesu. Sema mimi sijui lingine. Haleluya. Na kuna wimbo tunaimbiwa na Onesimus. Ni yake yake. Nifuate yeye siku zote. Hakuna ingine. Hiyo sio ndogo. Kana wewe ni sio ndogo. Haleluya. Mlango ni hiyo tu. I will press. I will press. Na mimi nitaendelea kupress. Haleluya. Mpaka wakati ambapo hata nikifikia miaka 95 nitakuwa bado nina press. Hallelujah. You know that is my retiring age. If Jesus tarries, wewe tutaenda na wewe mpaka wapi? Na sio kuretire. Ni kukaa chini niwape, niwahimize, niwape nguvu. Nikiwaambia tusonge, tusonge, tusonge. Lakini akikuja leo, mimi naenda. Niko tayari kuenda. Haleluya. Siondoki haraka. Wewe unatakanga uondoke haraka uende wapi? Wangapi wanataka kuondoka haraka? Wangapi wanataka kukaa na mimi? 120. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. But we have to press. Ndio tuweze kuingia. Tuweze kuingia. Hallelujah. Then katika Timothy, I think this should be First Timothy. Tutaangalia first ama second. This should be chapter 2 verse 15. 2:15. Weka Second Timothy. Second Timothy 2:15. Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kuonyesha ya kuwa umefanya nini? Umekubaliwa na Mungu. Kwa hivyo wale ambao watakataliwa na Mungu hawatapata kuingia. Hallelujah. Study to show thyself approved unto God. Kustudy, watu wanastudy mpaka wanaweka miguu kwa maji wakistudy. Hallelujah. Wanakosa usingizi when they are studying. Hallelujah. You know kujitahidi. Study to show yourself thyself approved. Study what? About God. Study what? About this kingdom. Huu mlango, jinsi ya kuingia kwenye huu mlango. Study, study. Mpaka ufike pale. Uwe ukifika pale mlango unafunguka because umeshakubalika na Mungu. Hallelujah. A workman that needed not to be ashamed. Mtendakazi ama mfanyikazi asiye nini na sababu ya kutahayarika, ya kuaibika. Yaani unajitahidi uwe a servant ambaye hautaaibika kwa ile kazi unafanya. Praise Jesus. Hautaaibika. We don't seek men's approval. Tukiingia kwa hiyo gate, tunataka kuwa approved by God only. Hallelujah. Tukubalike na Mungu. Unaweza kukubalika na pasta wenu, lakini usiweze kuingia kwenye ile gate. Unaweza kukubalika na praise team leader wenu, lakini usiweze kuingia kwenye ile gate. Hallelujah. Unaweza kuwa uko karibu sana na askofu, lakini usiweze kuingia pale. Angalia tu kile utafuatilia sana. It's Lord, nikubaliwe na wewe. Na ndio tumeambiwa hapa na kwaya, mlango wa mbinguni niingie nao. Ingia huko ndani. Mlango wa mbinguni tuingie. Bwana atukuzwe. Katika sikukuu hiyo kuna mahali wameimba. Bwana apewe sifa. Wakasema kuna ubeti wameimba hapo, wakasema kwamba hataki, kuna sikumbuki. Anasema hataki something. Bwana atukuzwe. Ati?
Unakumbuka? Basi hiyo ndio hiyo nilikuwa natafuta. Sina njia mbili tena. Sina njia mbili tena. Yesu ndiye njia ya. Haleluya. Sina njia mbili tena. Unafikia mahali sasa unasema kwamba I just want to be acceptable before Jesus. Yeye ndiye njia yangu, sina njia nyingine. Sina njia mbili. Hakuna gate mbili, nitaingilia hii, hii ikifungwa niingilie ile nyingine. Hakuna, gate ni moja. Gate ni sina njia mbili tena. Huyo mtu ameamua hana njia mbili tena. Njia ni moja na ataingilia pale. Haleluya. Niweze kukubaliwa na Mungu, si upate kukubaliwa na Mungu. Amen. Maana tunasema hakuna ajaye kwa mwana asipovutiwa na Baba. Na wale Baba aliyenipa, Baba nimewatunza, nimewalinda, si upeanwe na Baba kwa Yesu. Haleluya. Uwe focus na huyo Yesu, utamani huyo Yesu, na hiyo desire yako Mungu akupeane, tuseme enda, enda kwa Yesu. Enda kwa Yesu. Pitia ule mlango. Ingilia ule mlango. Haleluya. Unapata access ya kuingia kwenye ule mlango. Ni mwembamba. Mwambie zako ni mwembamba. Haleluya. Amen. 1 Corinthians 9:25. Na Korintho wa kwanza 9 mstari wa 25. Strive to enter. Mwambie zako to enter. Jitahidi, sio ufike kwa gate, lakini uingie. Uweze kuingia. Bwana atukuzwe. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Njia moja ya kuingia ni kujizuia katika yote. Kama unapenda kukula sana, unajizuia kukula sana. Bwana atukuzwe. Kama unapenda kulala sana, unajizuia kulala sana. Kwa hiyo kuna masaa ya kurauka na uende ukakimbia asubuhi. Amen. Kama unazoea kuwa wakati mwingi unapiga piga story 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 mpaka usiku, unajizuia, unalala mapema. Asubuhi utaamuka. Haleluya. Kama kuna viatu unapenda high heels, unajizuia kuvaa hizo kwa kuwa zitakuweka shape nyingine, hauwezi kukimbia tena. Unajizuia. Haleluya. Watu wanasema huyo huyo apendangi, huyo havangi hizo. Lakini kujizuia, ni kujizuia. Anaweza kuvaa lakini anajizuia. Haleluya. Praise Jesus. Kuipata. Ni jambo hivyo. Unajinyima. Unajinyima. Wewe angalia ni nini hiyo ambayo una crave, unapendanga sana na itazuia uingie pale. Jinyime. Jinyime, jinyime. Na utasikia uchungu ukijinyima. Sio tunakumbuka wakati ulianza kufunga. Immediately uliposema unataka kufunga, wakapika your best meal. Your best meal. Ama mzee akakuja akasema hii nipikie hii. Sasa wasema ni majaribu ingine, Mungu majaribu ingine. Bwana atukuzwe. Unasikia nitaonja hii kitu. Hata nikipika hii kitu nitaonja. Unajaribu unashika na kijiko. Ninafunga, ninafunga, ninafunga. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa ndio umeenda umefika mahali na watu wameandaa kila chakula na kila nini, umekaa tu pale kwa meza tu mara moja unakumbuka na ninafunga. Unawaambia excuse me. Unauliza what's happening? Unashika kidole na vipi? Unajinyima. Unajinyima. Bwana atukuzwe. Nimeenda mahali last week. Chakula cha kila aina kinakuja hapo. Ninaambia nimeenda hotel. Mtu mwingine ananifuatilia, kwani unafunga? Kwani unafunga? Bwana asifiwe sana. Na hutaki kusema unafunga? Si maandiko yanasema tusiseme tunafunga. Bwana atukuzwe. Sasa hiyo ni kujinyima. We fast to enter.
We sacrifice things to enter. Tabia zetu tunazibadilisha ndio tuweze kuingia. Huyu mtu wa riadha anabadilisha tabia zake ndio aweze kuingia. Haleluya. Anajaribu ku lose weight lakini anajenga mwili. Amen. Anajenga mwili awe strong, aweze kukimbia. Kwa hiyo hawezi kufanya fasting ndio aweze kuwa mwembamba, hapana. Ni kujinyima na aweze pia kutengeneza. Bwana atukuzwe. Mimi nauliza wewe, ni nini leo Bwana anataka uweze kujinyima? Unapenda nini sana? Haleluya. Oh. Ni hiyo ka movie ya YouTube unapenda sana. Si ujinyime tu ndio upate kuingia. Ni nini ingine unapenda? Haleluya. Hebu muangalie mwenzako mwambie hiyo, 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 hiyo. Jinyime hiyo. Jinyime hiyo. Jinyime hiyo. Ai, pasa hiyo, hiyo. Hii pasa si niruhusu tu, sio mimi nakuruhusu. Ni kama unataka kuingia. Kama unataka kuingia. You just choose. Sio watu wote wanakimbianga katika mbio. Sisi tunakaanga huko tunaona watu wakikimbia, tunapiga makofi. Wakirudi nyuma tunapitwa na watu wa nchi nyingine, unasikia vibaya, lakini wewe ukimbii. Haleluya. Si uingie kwenye kiwanja tukimbie. Wangapi tutakimbia tuingie kwenye njia iliyo nyembamba, mlango ulio mwembamba? Tuingie huko ndani. Twende mpaka tuingie tupotelee huko ndani. Haleluya. Musa alienda akapotelea akapotelea mpaka Joshua akaletewa ujumbe na Mungu. Akamwambia Musa, mtumishi wangu is no more. Tulienda na yeye, wewe jipange sasa kupeleka watu. Haleluya. Naye Yesu ndiye mlango. Tunajinyima. Sema kwamba hujizuii katika yote, basi na hao hufanya hivyo kusudi wapate taji iharibikayo. Wanajinyima wapate gold ambayo sio everlasting. Wewe uko na kitu cha kudumu milele na milele. Kama gold inafanya mtu ajinyime. Ka gold na mtu anakawekanga hapo kwa shingo kama hiki vitu ya Asha. Bwana atukuze kadogo tu hapa. Hata Yesu. Na sasa hii tunapewa the kingdom. Sisi wenyewe tuingie katika kingdom na tutawale pamoja na Kristo Yesu. Amen. Usijinyime tu hiyo maneno. Jinyime marafiki yangu. Jinyime, jinyime. Haleluya. Wale ambao tumeanza fasting juzi na wale ambao wamefast sana, unajua kwamba as you continue fasting, mwili yako inazoea. Mwili yako inafanya nini? Inazoea. Hata wakati unataka kumalizia inakwambia, can we go on? Tuendelee. Unaambia hapana. Tumefika mwisho. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na wewe wakati ambapo utakapojinyima utaingia katika maisha mengine ambayo utajua ni mazuri kuliko hii ambayo unajua sasa. Jinyime tu saa hii. Jinyime tu saa hii. Haleluya. Unapoenda safari na mtoto akakulilia na uendi na huyo mtoto, huwa unaacha kwenda safari kwa mtoto amelia. Haleluya. Si unamwachanga na machozi yake. Apige kelele na machozi yake. Si uache hiyo vitu ipige kelele na machozi yake. Na wewe uende ukiendaga. Haleluya. Hao watu waje wakipiga kelele na machozi yao. Wewe uende ukienda. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yeah. Wasikushike, wasikuvute nyuma. Praise Jesus. Mke wangu alienda safari, wacha niruhusu nikutaje tu kidogo. Alienda safari na akaniacha na katoto kadogo. Bwana atukuzwe. Si mtu anaenda kama ni Mombasa ama wapi. Na akaniacha na katoto kadogo. Lakini sasa nilikuwa naona akiwa tu pale na mabagi yake anaangalia mtoto. Akiona bagi anaangalia mtoto. Lakini haikuzuia Alienda. Alienda. Sio kuwa hakuwa anapenda huyo mtoto, lakini lazima angeenda safari. Na mimi ninakupenda, lakini kwa kuwa Vile tunafanya na wewe hatutaenda mbinguni, nitakuacha. Na niache vile tunafanyanga na wewe. Niende nikienda. I want to go. Hallelujah. Hata wamama wakatae. Hata wamama wakatae. Mimi ninaenda. Mimi ninaenda. Wangapi wanasikia wanaenda ama wamekwama? Ninakuja kuwasukuma waliokwama. Hallelujah. Tuende, tuende. Bwana asifiwe sana. Lazima tuache mambo, tuache mahali. Nasema kwamba kwa taji iharibikayo, basi sisi tuwapokea taji isiyoharibika. Taji isiyoharibika. Haleluya. Amen. Ndio tunapokea hiyo taji isiyoharibika. Hiyo ndio tunaangalia hiyo taji. Kama yule anaangalia goal, kama wenye mpira wanaangalia ile kikombe yao kubwa, mimi ninaangalia taji. Paulo anasema ipo pale, anaiona, na sio yake peke yake, wale wote watakaoshinda. Amen. Anakubali kuteswa, anakubali kupigwa, anakubali kupitia mambo mazito kwa ajili ya Injili, because he wants to enter. Na anasema ya kwamba ninajitahidi nisifanye wengine wote waingie na mimi nikataliwe. Hata iwe Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hii wacha tusome hiyo Paul katika that is chapter 9 verse 25. Tuache tusome hiyo sasa katika 1 Corinthians 9:27. 9:27. Ni hapo tu tutateremka hapo chini. Kila nyumbani tutasoma yote. Bali na useta mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Sasa sio tu kujinyima, anautesa, anauseta mwili wake, anaushukisha mwili wake, anaufinya mwili wake. Amen. Mwili wake uumie, lakini wengine wakiingia na yeye aingie, asikataliwe, asikataliwe. Hata na mimi mkiingia na mimi nisikataliwe. Bwana atukuzwe. Ndio Paulo hapa anasema, but I keep under my body and bring it to subjection. Iweze kumtii Kristo, iweze kumtii Roho Mtakatifu. Hallelujah. Lest that by any means when I have preached to others, I myself should be cast away. Nisije nikakataliwa. So mumaitha ula munene ni wiva ni mwili. So mumaitha ula munene lazima ujue how to fight your body. Kabla useme Satani, ujue ya kwamba mwili iko hapa. Unasema nitaenda, mwili unasema siendi. Nitaenda, mwili unasema siendi. Hallelujah. So lazima uforce hiyo mwili. Uiambie wewe mwili hauna uwezo na mamlaka tena, wewe uko chini ya Roho Mtakatifu, fanya vile Bwana anataka. Hallelujah. Naambia utaomba. Sema kwamba nisijisikii. Naambia utaomba. Hallelujah. Na unaanza kuomba katika roho. Ukiomba huko ndani ya your spirit, mdomo itaanza tu kuimba. Labo zika yebo. Unaambia utaomba. Utaomba. Hallelujah. Mpaka unasimama unaanza kuambia mguu twende, tembea. Unaomba ukitembea. Macho inaangalia kitanda, inasema kitanda. Kitanda. Naambia tunaomba, tunaomba, tunaomba. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Wakati una fast na unakula maybe a fruit, nakwambia sita sio mbaya. Kula sita. Naambia ukuli, takula kachungwa kamoja. Ni kadogo. Hiyo ndogo. Kwa maana tunafunga. Nenea mwili wako, sukuma mwili wako. Unaona kama tunasukumanga wheelbarrow. Sukuma mwili. Bwana atukuzwe. Keep your putting it under.
Anda kumeza hai ndio sio inakuongelesha, sio inakusukuma. You are pushing it. Ndio naiambia vile tutafanya. Bwana atukuzwe. Naambia ni kidogo tu. Kidogo tu. Kunywa hiyo kidogo alafu tuendelee. My dad aliniangalia wakati mmoja, I think nikiwa kijana ndio ilikuwa the longest fasting ya 7 days. No, ilikuwa 21 days. Either 21 or 14. So, no, 14 days. So akaangalia, akaangalia, akaangalia. Ilipofika siku ya 6 akaanza kusema niwekewe thermos ya chai. Aliona ninakunywa chai. Niwekewe thermos ya chai na isiguswe na mtu mwingine. Na akatoa fujo, isiguswe na mtu mwingine. Alikuwa anaona mtoto wake atakufa. So ilipofika siku ya 7 akaniita. Akaniambia mundume ni wa matuko mwanza. Aisha mundu ni wa matuko mwanza. Ikipita 7 umeenda. Sasa akaona hata ya 7 nimepita na ya 8 nimepita na nimeenda huko kwingine. Sasa akaanza kushtukia mtoto, kwa na hofu na mtoto wake. Wengine wakikutana hivyo wanasema kweli ni wa siku ngapi? 7. Leta hii kitu tukunywe. Ambia mwili hapana, tunasonga. Tunasonga. Utapata huruma ya mzazi. Sasa mwili yako ndio itakuwa kama mzazi. Itakuwa inakwambia hata sasa sioni vizuri, sioni vizuri. Sioni vizuri. Unainuka namna hiyo unasema sioni vizuri. Tesa mwili wako. Haleluya. Sukuma mwili wako iambie ni mlango mwembamba. Yesu akasema as long as wako na the bride hawafungi, lakini bride ataenda siku moja. Watafunga. Watafunga. Hata Yesu. Bwana atukuzwe. Na kuna mahali imeandikwa this kind does not go but by kuna zingine zinahitaji tu ufunge tu. Haleluya. Kuna zingine zinahitaji tu usiende kuongea na hao watu sana. Ukae tu peke yako. Ni vizuri that a man should hope and quietly wait for the salvation. Kaa pale peke yako. Uiname pale ungoje ufalme wa Mungu. Keep your body under. Hallelujah. And bring it into subjection, lest by any means, when I have preached to others, I myself should be cast away. Bwana atukuzwe. When you go to verse 24 ya ile Luke chapter 13, nasema ya kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Mwambie mwenzako, it can be too late. It can be wakati unataka kuingia. It can be sasa ndio wakati mzuri wa kuingia. Kwa maana wengine, na ni wengi, strive to enter in the strait gate, for many, for many, I say unto you, will seek to enter. Hii seek to enter ni vile ambavyo umewahi kuona kuna shida ya unga na inasemekana hii unga iko Katoloni, watu wote wanapanga laini wakielekea Katoloni kutafuta unga huko. Vile ambavyo umemaliza shule, unatafuta kazi, hauna kazi, unatafuta kazi kila mahali, watatafuta kuingia. Watatafuta kuingia. But it shall be too late. Amen. Ya kwanza tulikuwa we were striving to enter. Lakini sasa these people will seek to enter, but they will not be able. Hawataweza kuingia. Hawataweza kuingia. One, wakati uko uhai, then this is the time to enter. When you are alive. Bwana atukuzwe. Jambo la pili, when you have received the Lord Jesus Christ, this is the time to enter. Tuachane na mchezo ya wokovu. Let's not play church. Hallelujah. Let's not play ni wa kanisa. Utaokoka kanisa yetu yokokangi. Kanisa hakuna mali ambayo iokoke, ni wewe uliamua uokoke, ni mimi ambaye niokoke. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Nataka kuuliza Bishop wetu kama ninafaa kuokoka. Please wachana na hii maneno. Kuna wakati huyo bishop hatakuwa karibu ndio nimuulize kama niokoke. Ni wakati huu, when it is today. Hallelujah. Tutakaposikia neno lake, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Hallelujah. Because there is a time when they will seek to enter, but they shall not be able. They shall not be able. Unakuta mtu wakati mwingine hata ni mgonjwa, na hata watu wakienda kumuona hospitalini wanasemanga mundu ucio ni witu na Ngai. Hallelujah. Wamuona hata Bwana atukuzwe. Unaenda kumhubiria, unataka kuokoka, haitanifikie. Na mnasema mtu ni wetu na Mungu. Hata kuna wakati mmekuta hata aongei na abreathe. Sasa ameenda kuongea kidogo, sikubali Yesu. Ni kweli. Hallelujah. Na hata kukula hawezi, ndio hiyo. Na mlango iko hapo, anaambiwa ingia, hataki. So dakika ya mwisho, hiyo mfano napeana kwa wale wanasemanga dakika ya mwisho nitaokoka. We, it will be too late. It will be anzana na Yesu kama Nicodemus. Uzaliwe kwanza mara ya pili. Kama hujaokoka leo usiende nyumbani, usitoke kwa kanisa hapa kama hujaokoka. It might be too late. Might be too late. Might be too late. Sipendangi ushuhuda za kuwashtua watu, but it happened. It happened. It happened to one of my friends. Tulikuwa shule, nilimpenda sana. Nilimhubiria, nilimpeleka mpaka maushirika. Nilimpeleka mpaka maushirika. Na tukaenda one fellowship tukitoka shule, tukiwa bado na uniform, tulikuwa tunavaa vinyasa. Magoti iko nje. Bwana asifiwe sana. Tukaenda fellowship bila kuogopa na tuko na uniform. Tukaenda fellowship, na katika fellowship ukahubiriwa na kukaitangwa watu wa kuokoka, watu wakatokea. Najaribu kumwambia, please, this is the time, get saved, get saved. Nitafikiria tu nitaokoka siku nyingine. But that was the last time ya mimi kuongea na yeye. That was the last time ya mimi kuwa na yeye. Alipokuwa akienda nyumbani, akakutana na gari barabarani. Na ikawa mwisho wake, akaenda akiendanga. So huwa ninasikia uchungu nikikumbuka how I pleaded with that soul. Bwana atukuzwe. Sijui kama aliokokea katikati ya hapo na pale barabarani, I don't know. I can't judge. Unajua unaweza kukutana na mtu mwingine pale. Ama yale maneno yashike, aambie Mungu moyo wako ndekea. Bwana, I don't know. I don't judge and I cannot judge him. Bwana atukuzwe. But it might be too late. It might be too late. It might be too late. Hallelujah. Amen. Na sio mimi ninasema, ni Yesu anasema. Anasema ya kwamba jitahidini kuingia, strive to enter in. Hallelujah. Tujitahidi kuingia in that straight gate. For many, I say unto you, many. Na Yesu anasema nawaambieni, will seek to enter. Watajaribu watatafuta kuingia, lakini wasiweze. Bwana Yesu apewe sifa. Go to 1 Corinthians 6:9. They shall be excluded from the kingdom, and itakuwa very sorrowful. Very sorrowful. Ni akina nani watashindwa kuingia? 1 Corinthians 6:9. Hamjui ya kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu na wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Bwana atukuzwe. They shall not inherit. So these are the things tunafaa kutoa. Hii ndio vitu tunafaa kunyima miili yetu. Hii ndio vitu tunafaa kujinyima ndio tuweze kuingia. Tumesikia these people shall not enter.
Hata kama watafika kwa mlango hawataingia. Hawataingia. Know ye that the unrighteous, those who are not right with God, they are the unrighteous. Hallelujah. Those who practice evil shall not enter, ama shall not inherit the kingdom of God. Be not deceived, neither fornicators, idolaters, or effeminates, nor abusers of themselves. Sasa hii abusers of themselves, ni wale watu wasemanga ya kwamba kuna dhambi zingine ambazo hazijaandikwa, ndio hiyo abusing themselves with mankind. Bwana atukuzwe. Hawatafanya nini? Hawataingia. Hawataingia. So mtu akiwa na hizi zote zimeongezwa katika Galatians chapter 5 verse 19. Na ikamalizia tena na matendo kama hayo. Kwa hivyo kuna hiyo ingine unafanyanga, unasemanga hawajasema, imesema matendo kama hayo, hawataurithi kamwe uzima wa milele. Watafika kwa gate. These are not non-believers. These are believers. Lakini wako na hivi vitu. Wamefika kwa gate, wana kwa mlango, lakini hawataki kuacha hivi vitu. Wanataka bado kukaa nayo hapa. You are wasting time. The door will be closed. Mlango utafungwa. Na ukifungwa hautafunguliwa. Kama zilivyokuwa siku za Nuhu, yatendeka hata leo. Hata leo tu. Vile Nuhu aliplead na wao, ndio Roho Mtakatifu anaplead na sisi. Haleluya. Bwana atukuzwe. Lakini mlango ulipofungwa, hata hiyo hawakujali. Anasema Nuhu amejifungia kwa safina, kwa ile box yake. Yule mzee amejifungia huko. Na niliona aliingiza wanyama. Kukanyesha mvua, wengine wakasema hii mvua inakaa ni kama ukweli, kama hapana, si hata juzi last year ilinyesha kama hii. Lakini wakati waliona shida imekuja, wakakimbia kwa mlango. Tufungulie Nuhu. Tufungulie. Hakuweza. Alisema funguo imeenda na mwenyewe. Wengi watatafuta kuingia, hawatapata nafasi ya kuingia. Hata Yesu. Amen. So strive to enter. Mwambie zako strive to enter. Strive to enter. Not just strive, but you strive to enter. Uhakikishe uko ndani. Daudi anasema I better be a doorkeeper, lakini niwe pande ya ndani. Daudi umefika. Haya, kalia kiti hapo, acha wengine uone wakiingia. Sema hiyo imetosha. But I be inside. Nisiwe huko nje. Better be a doorkeeper in the house of the Lord, not outside, in the house of the Lord. Awe asha pale mlangoni. Lakini ako ndani. Hata wewe tamani ukuwe uko ndani. Lakini sitaki kuwa doorkeeper, nataka kuwa uko ndani. Uko ndani zaidi. Hallelujah. Tutamani mambo haya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So 1 Corinthians, imezungumza mambo mengi, 15:50. 1 Corinthians 15:50. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither do corruption inherit incorruption. Bwana atukuzwe. Mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Hii inayoharibika haiwezi kurithi kile ambacho hakiharibiki. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba hii mwili itabaki hapa na isikuzuie uende. Isikuzuie ufanye nini? Uende. Wacha tukubali kuenda. Haleluya. Amen. Ukubali kuenda na ukubali kufika kule Mungu anataka uweze kufika. Amen. Kwa kuwa mlango utakapofungwa, hakuna mtu atakayeweza kufungua tena. Hallelujah. So it's good you put off the flesh Before the flesh puts you off from the kingdom. To put off the flesh before the flesh puts you off from the kingdom. Ukose kuingia katika ufalme. Inaweza kukufungia, itakufungia. Haina choice, itakuzuia uingie. So ni vizuri kuondoa. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Revelation 21. Revelation 21 verse 27. 21 verse 27. And there shall be in no wise, and shall, sorry, and there shall in no wise enter into it anything that is defiled, neither whosoever worketh abomination or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. Hakutaingia kitu kilicho kiovu huko mbinguni, ni wale tu walioandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Kwa hivyo kuna watu watafungiwa huko nje, kama kuna vitu kama vile hata uongo, maketh a lie, not lies, imeandikwa a lie, kaubungu kama ulifanya jana, please tubu sai, mlango usifungwe. Kaubungu huo sio unakengie. Bwana atukuzwe. Ukasema nimempanga, na hakujua chochote. Kwa kuwa hiyo sio lugha ya kwetu mbinguni, hiyo ni lugha ya kule ambapo tumetoka. Bwana atukuzwe. Then the master shall close the door. That's verse 25 of Luke chapter 13. The master shall close the door. Naye akiitwa master ni hivyo hivyo. Luke 13:25 nasema kwamba wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, ninyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu ya kwamba siwajui mtokako. I don't know. Siwajui mmetoka wapi. Bwana atukuzwe. So kutakuwa na majibizano pale, lakini mmoja ako ndani, wale wengine wako nje. So that will be the unacceptable time. This is the acceptable time. Wakati wa kukubalika ni sasa, lakini wakati ule utakuwa wakati sio wa kukubalika. Haitakuwa wakati wa kukubalika. Haitakuwa wakati wa kukubalika. Verse 26. Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa na wewe mbele yako na mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Then they shall begin to say, we have eaten and drunk in thy presence, and thou hast taught in our streets. Sasa watajaribu kujiidentify na the master. False profession. Na hawatakubaliwa. Haijalishi kama umekuwa kwa kanisa ambapo Bwana anatembea mpaka watu wanainama, watu wanaanguka chini, watu wanalala chini, na Mungu anafanya mambo makubwa katika hiyo church, lakini bado kuna vile vitu ambavyo vitafanya watu wafungiwe. That will not qualify you. The presence of God will not qualify you to enter. Hata shetani anafika mbele ya presence ya Mungu as the accuser of the brethren. Kama shetani anafika mwenyewe, hata sisi tunaweza kufika katika presence ya Mungu. Unaweza kuwa kwenye kanisa ambapo Bwana anatembea sana. Haleluya. Kama hapa Bwana anatembea, unasema kwamba niko katika hiyo kanisa, kanisa weva wakiweva. Haleluya. Wakiroho, lakini mundu ucio nendini wa veva mutheu. Enza. Haleluya. Ako nje. So wanasema, na hili neno ni neno ambalo ni la kuhuzunisha, ya kwamba we ate and drank. Kwa hivyo ni neno la Mungu. We ate and drank in your presence. In your presence. Kulikuwa na presence ya Mungu. Hiyo church ilikuwa na presence. Nilikuwa asha huko, nilikuwa na asha watu walikuwa chini.
But what about you? Who ushered you in? Niliwahubiria watu, watu walikuzwa. Na wewe nani alikuhubiria? We have to strive to enter. Tujipe nguvu ya kuingia. Ya kufanya nini? Ya kuingia. Ndio tusije tukakataliwa. Hallelujah. Amen. Tusije tukakataliwa, tusije tukaambiwa kwamba ondokeni mimi siwajui. Siwajui, siwajui. Sin separates us from our Lord. Sin separates us from our Lord. It is better for you to separate sin from you than allowing it to separate you from God. Hawa watu, they will be separated from God. They will be separated from God. Na watakuwa separation ya forever and ever. Hallelujah. Verse 27. Itakuwa forever and ever. Watatengwa. Naye akasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Accusation yao ni nini? Ni wafanyaji wa udhalimu. Workers of iniquity. Anaambia ondokeni. Nini kimefanya waende? Because they were working iniquity. They were workers of iniquity. They refused to remove sin from their lives, and now sin is removing them from the presence of the King. Sin is removing them from the presence ya the Lord of Lords and King of Kings. Si afadhali uondoe tu sin sahi badala ikuondoe. Hallelujah. Ni rahisi uone nguo yako ni chafu, uiondoe uchafu, kuliko utoke barabarani na nguo ile ikiwa chafu, watu wakwambie nguo yako ni chafu. Na uliona ukasema sio chafu sana. Ukaenda. Tujisafishe saa hii. Tuondoe uchafu, tuondoe dhambi, tuondoe iniquity. Na hapa inaandikwa iniquity. Yesu anasema iniquity because iniquity hatuzihesabu kama ni dhambi, makosa, udhalimu. Bwana atukuzwe. Vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Kama nini? Uongo. Kupanga panga watu. Tuondoe. Tuondoe tu nini? Tunini? Tunini? Hallelujah. Hata ukifanya jioni hauna shida. You are not guilty. Ni kadogo, ni kadogo, ni kadogo. Ni kadogo tu. Kama tu vile watoto wanafanyaga na wale wenyewe. Na wamemaliza hiyo maneno. Hallelujah. Lakini inaweza kunizuia. Separate from sin or else sin will separate you from the kingdom of God. Andika hiyo. Hallelujah. Kama unaandika notes, uwe nikikumbuka. Separate from sin or else sin will separate you from the kingdom. Itakuondoa kutoka kwa ufalme. Depart, wataambia, depart from me, you workers of iniquity. Better tell sin, depart from me, you iniquity. I want to enter. Hallelujah. Nenea hiyo iniquity. We are depart from me. Badala niambiwe depart from me because of that iniquity. Niambie ondoka, twende pamoja. Hallelujah. Mimi naenda peke yangu, siendi na wewe, sitafuatana na wewe. Wewe uovu, uovu, ondoka kwenye mwili wangu, ondoka katika mawazo yangu, ondoka katika moyo wangu. I want to enter. Nataka kufanya nini? Kuingia. Praise Jesus. Next verse. There shall be weeping and gnashing of teeth when ye shall see Abraham and Isaac and Jacob and all the prophets in the kingdom of God, and you yourselves thrust out. Abraham is our father, ndiye baba yetu. Wanamuona pale ndani. Lakini wakaondoka, ondoka, ondoka, toka hapa. Unasema hapana, Abraham nikumbuke nini? Hapo ondoka, ondoka. Hujulikani hapa, wewe hujulikani, haujulikani. Kui, pastor wetu alinihubiria ndio yule, ndio yule, ndio uko ndani ya. Ondoka, ondoka.
Joyce. Guy. Hatutendi. Hallelujah. Strive to enter. Strive to enter. Leo fanya spiritual surgery. Kuna vitu utatoa. Ambia Mungu hivi vitu siendi navyo tena because you don't know the hour ya kumalizia hii safari. Malizia ndani. Malizia huko. Bwana atukuzwe. Tujitakase, tujitakase. Hatuwezi kutumika, Mungu atutumie na tuweze kuwa kazi yetu itakubalika kama tutakuwa nje ya gate. Lazima tuwe kule ndani. Ndio our service iweze kukubalika. Mungu akamkubali Abel na sadaka yake. Na wewe akukubali na kazi yako na huduma ambayo amekupatia. Hata Yesu. Huko nje kutakuwa na kusaga meno na watalia sana wakiona kwamba kuna watu wameingia lakini wao wamefungwa nje. And the Gentiles shall enter. Mataifa wale ambao tumesema kwamba kina fulani wachana nao, hao ni watu wabaya, hao ni waganga, hao ni wachawi. Wakiokoka wataingia na watawacha watu wa kanisa. Wakiokoka watakalia viti pamoja na wafalme. Waache watu wenye majina makubwa na huduma nyingi, lakini wako na vile vitu ambavyo Bwana havitaki kwenye ufalme. That is next verse. Hallelujah. And they shall come from the east and from the west and from the north and from the south and shall sit down in the kingdom of God. May you be among them. May you be among them. Hallelujah. May you be among them. Watakaotoka from the east, from the west, from the south, from the north, wakalie viti. Hallelujah. They shall sit down. Pale Abraham amekaa, they shall sit down in the kingdom. Amen. Hawa ni watu ambao hawakungefikiriwa watakuwa wa ufalme. Ile grupu ya kwanza ni ya the Israelites. Hii ni grupu ingine ya mataifa na sisi tunaingia. Tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Wakiimba ya Musa na sisi tunaimba ya mwana-kondoo. Haleluya. Aliyetukomboa, aliyetufungulia mlango tupate kuingia. Amen. Bwana atukuzwe. Sasa ni kuangalia mahali panapo na uchafu, tutoe uchafu. Mahali ambapo kuna uovu, tuondoe uovu. Ndio tupate kuweza kuingia. Finally, mstari unaomalizia pale wa 30. Tutafika 30, maneno ya Yesu. And behold, there are last which shall be first, and there are first which shall be last. Amen. Usijipime ya kwamba uliokoka zamani. Nisijipime ya kwamba nilianza safari hii zamani. Na kuna wengine ambao wanakuja tu juzi juzi. Na nawaambia kwamba nyinyi bado hamjakomaa, nyinyi bado ni watoto wa kiroho. Hawa watoto wa kiroho wanaweza kupita mtu ambaye ni mzee wa kiroho. Hata sasa mzee na mtoto wakianza kukimbia, nani ataenda mbele? Si mtoto. Atashinda mzee kukimbia. Kuna watu wanaokoka haraka and they ili wanakuwa wako na hamu ya kugrow, wana grow sana sana. Wewe unaangalia miaka ya kuokoka, lakini naye anakula kabisa kama Paul ambaye alikuwa Saul. Within 3 years alikuwa amekuwa an apostle. 3 years alikuwa an apostle. Hallelujah. So na sisi tusiangalie kazi ambayo umefanya huko nyuma. Sahau yaliyo kule nyuma. Tutumie yaliyo mbele. Amen. Kwa hiyo kuna wengine watakuja nyuma, walianza mbele, watakuwa nyuma. Sasa hiyo kukua nyuma ni kukua nje ya mlango. Kukua nje ya hawakuweza kuingia. Si kuna mtu ambaye John alipiga kelele sana. Anasema jicho letu. Na akasema nikikuja nitadili na huyo mtu. Because kazi yake anawatoa watu kanisani na yeye hatoki kanisa. Na hawachi watu waingie. Bwana atukuzwe. Kuna watu kama hao, anakaa tu kwa mlango, haingii na haruhusu watu waingie. Haleluya. Ukifika hapo anaanza kupea story. Na umefika yeye. Wacha nikwambie watu wakiokoka utakutana na vitu kama hivi. Kwanza mtu kama fulani pale amekuwa shida hapa.
Unapewa story. Na ulikuwa umekuja kupata Mungu, umekutana na Ditolefe. Ditolefe. Hallelujah. Anapea watu story wasiingie ndani. Na yeye mwenyewe hatoki. Anakaa tu hapo kwa mlango. Hata Yesu. Amen. Ulikutana na Ditolefe wangapi? Wakakupea stori zangu. Na za huyo mwingine. Na za huyo mwingine. Na sisi wote hapa wakakupea stori zetu. Ditolefe. Hallelujah. Hata Yesu. Hallelujah. Mimi ninaomba tusiingiwe na roho ambayo inaitangwa pioneer spirit. Inazuianga watu wasiingie. Hata Mungu akinisaidia nianzishe kitu, I'm not a pioneer. Ninasimamanga kwenye lile andiko, ninasema nikimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mtimilizi wa imani yangu, ndio nisije nikawafanya wengi waingie na mimi nifungiwe nje because of that spirit ya kwamba ninajua nimefanya, niko na experience. Hallelujah. Itafanya mtu aache akiwa tu pale, akiwa tu pale. Hata Yesu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, sio mimi nimesema, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Na mimi naomba wewe wa kwanza uwe wa kwanza. Na wewe wa mwisho naomba uwe wa kwanza. Hallelujah. Sisi tulianza tuwe wa kwanza. Sisi ambao tunafuatilia tuwe wa kwanza. Sisi wote tuwe wa kwanza. Usiwe wa mtu ambaye atakuwa wa mwisho. Amen. Nyosha wako tu, uso wako tu useme kwamba nimekataa kuwa wa mwisho. Nimekataa kuwa wa mwisho. Nimekataa kuwa wa kutafuta mlango when it is too late. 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 Wakati mtu atakuwa anauliza mlango uko wapi? Where is the door? I was here. We remember the five virgins ambao walienda kununua mafuta. Na wakati walienda kununua mafuta, mlango ukafungwa. Hawakuweza kuingia. Walienda kujitayarisha, walienda kujiandaa. Walienda kuwa watu wa kiroho, waache kuwa sasa watu wa mwilini, ndio waongeze mafuta. Wakakuta it was too late. It was too late. Strive to enter. Jitahidi kuingia. Jitahidi kuingia. Jitahidi kuingia. Wewe unanitazama katika mtandao wa Facebook na katika YouTube, jitahidi kuingia. Jitahidi kuingia. Na kama haujaokoka, huu ndio wakati wa kuokoka. Yesu akamwambia Nicodemus, njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kuzaliwa tena, kuzaliwa mara ya pili. Na mlango ni Yesu Kristo. Hakuna mlango mwingine, ni huyo Yesu Kristo. Achana na dhambi, jitenge na dhambi. Dhambi zisije zikakutenga na huyu Bwana. Kama unataka kuokoka. Na yule ambaye ako hapa, ningependa uinuke niombe pamoja na wewe. Nasikia mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu aniokoe. Inuka niombe na wewe. Bwana atakuokoa. Ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. I want to get saved. Nani huyu? Sema I want to get saved. I want to get saved. I want to get saved. Nataka kuzaliwa tena. Uanze kuingia kwenye ule mlango. Nitaanzia pale. Ni nani yule ungependa kumpa Yesu maisha yako akuokoe? Nani yule ungependa kuokoka? Mpendwa, sema Bwana Yesu, nakupa maisha yangu siku ya leo. Niingie kwenye mlango huo wa mbinguni. Nipokee katika ufalme wako. Nimeacha yote. Nimekubali kuzaliwa upya kwenye ufalme wako. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Kama umeomba ombi hilo, umeanza safari ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Nataka tu niombe na wewe ambao umejidiagnose. Kompyuta huwa inachukua nafasi ya kujiangalia, inajipima, inajipima, inajipima.
Kama kuna viruses inasema ziko pale. Umesikia kwamba unataka mambo fulani fulani kuya divorce, ujinyime wivate nikaenda wilika katika huo ufalme wa Mungu. Taka tuwe tumetulia tu hivi, uinue tu mkono wako tuombe pamoja na wewe. Hallelujah. Just lift up your hands. Hallelujah. Unasikia kwamba I want to separate. Kuna vitu nataka kuseparate. Inua tu mkono wako, niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mikono hii imeinuliwa kwako. Tumelisikia neno lako Bwana, na tumekubali neno lako, na tumetii neno lako. Ndio maana tumeinua mikono, hatukuaibiki. Kwa kuwa we want to separate from anything that may hinder us. Kama vile mwanariadha hujinyima mambo mengi, tumekubali kujinyima ndio tuweze kuingia. Tumekubali kujinyima ndio tupate kuingia katika jina la Yesu Kristo. Tumeamua kujitahidi, tumeamua kuingia. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiwe mlango Yesu Kristo, mlango wa kondoo. Mungu mtakatifu, tumekubali kuingilia kwenye mlango wako. In the mighty name of Jesus, separate us, Lord, from these issues. Separate us, Lord, from these things. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana kwa kututakasa. Tumeshakuwa safi kwa ajili ya hili neno ambalo tumelisikia siku ya leo. Kama vile uliwaambia waliokusikiza, mmekuwa safi kwa hili neno lililowanenea. Nami Bwana ninakushukuru kupitia kwa hili neno, kanisa lako umelitakasa, kanisa lako umeliandaa, ili Bwana pasiwe hata mmoja atakuwa wa mwisho, bali sisi wote tutaweza kuingia tukiwa wa kwanza. Mataifa watakapoingia kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, tutakuwa na sisi tumeingia Bwana. Asante Bwana juu ya yote. Hautatuambia ondokeni sio juu. Oh, tutaambiwa welcome home, good and faithful servant. Enter into my rest. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Christ Jesus we pray. Amen and amen. Nitaomba na kama uko na hitaji, kama mgonjwa, I'll pray with you. Kama kuna watu wa aina hiyo, I can pray with you.